E bana, Fountain Gate wameingia katika historia ya moja ya vilabu ambavyo vimepigwa mabao mengi kutoka kwa wananchi, klabu ya Yanga, mara baada ya hii leo kupokea kichapo cha mabao 5-0 katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya NBC. Hapa niko na Peter Luse na hii ni BMTV, nami ni Kasori Elias. Peter Luse, tuseme wananchi ndio wamejipata?
Yanga wanazidi kujiweka mazingira mazuri ya kuweza kuweka ushindani mkubwa na Simba Sports Club. Hawa watani bwana, jana walikuwa mmoja anamtakia mabaya ya mkute mwenzake pale Liti, CCM Liti Singida. Bahati nzuri mbaya kwa wengine, Simba akagrab akapata pointi 3 kwa goli moja la Luamba Ngoma. Yanga nao leo wamepiga kono la nyani. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kuthibitisha kwamba ni ma defending champions. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakaendelea kuipa challenge Simba. Ukiangalia hata magoli tayari wamekwisha kutai. Kwa hiyo upinzani itabaki kwenye ile pointi moja ambayo Simba wanaendelea kuongoza. Kwa hiyo Yanga wamefanya vizuri, ilikuwa mechi nzuri. Singida Fountain Gate walikuwa wanaongea maneno mengi sana jana kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi yakaendelea kukua kutafsirika tofauti. Na hisi Yanga wachezaji waliweza kusikiliza zile clip kina Mtenje wanatamba kwamba si hatuwezi kufungwa, yani Yanga kushinda sana labda sare, haikizidi sana labda goli moja. Hasa kono la nyani limehusu. Mimi naona Yanga wamedeserve kushinda goli 5.
Kwa hiyo kamdomo kamewaponza.
Kamudomo kamewaponza, yeah.
Okay, sawa. Mechi tano za Said Ramovic, Yanga inatai magoli na Simba. Pengine tumweke sasa kwenye ile kundi ambalo tulikuwa tumemweka Gamondi kipindi cha nyuma.
Bado sana. Bado sana kusema Ramovic umlinganishe na Miguel Gamondi, bado sana. Hata Miguel Gamondi mwenyewe pahala panabi ilikuwa bado sana. Kwa hiyo nafikiri yuko kwenye right track kwamba ameikuta timu. Unajua Yanga imekuwa timu muda mrefu kama timu. Kwa hiyo kinachofanyika katika namna zote, walimu wanaokuja kufundisha Yanga wana asilimia kadhaa za kuweza kuiongezea ubora timu yenyewe, lakini timu imekuwepo muda mrefu, wachezaji walioondoka labda ni wachache, lakini wakaendelea kuongezea quality zingine kwenye timu yao. Kwa hiyo unaweza kumsifia mwalimu, lakini asilimia kubwa wasifie viongozi wa Yanga, walisajili vizuri kulingana na mahitajio na nafasi ya timu yenyewe.
Kwa namna ambavyo leo tumewatazama Yanga na mechi zilizopita ambazo walitoka kupoteza, walikuwa wanasema Yanga inahitaji mshambuliaji. Sasa Yanga wanafunga dirisha dogo, bado wanahitaji mtu.
Yanga wako mtegoni sana. Nakumbuka kwamba Yanga wanatakiwa ku pull up sana their socks ili kusudi kuweza ku win au kuweza kufuzu kwenye robo finali ya Champions League. Na huo mtego wana hiari ya kuingia kwa sababu simuoni Baleke kikosini, sijui kama wameshamalizana naye, lakini kama Yanga kuna sehemu wanahitaji kuongeza, sio sehemu ya ushambuliaji. Naona watu magoli yanapatikana. Lakini sehemu ambayo Yanga wanatakiwa kuongeza ni sehemu ya kiungo cha chini, kwa maana ya ukabaji, mtu ambaye anaweza akasaidiana na quality ya Khalid Aucho, lakini na beki wakati pia ongeze. Hayo ndo maeneo ambayo nahisi Yanga wanapasa kuyamulika, lakini sasa hivi wanaweza kuwa wanapata matokeo pia wakashawishika kwamba hawahitaji kuongeza beki, kuongeza kiungo, lakini mwishowe ligi inavyokwenda Yanga ikianza kupaa, nafikiri watakuwa wana sababu ya kujilaumu wenyewe.
Turudi kwenye mchezo wa leo sasa. Fountain Gate walifeli wapi?
Fountain Gate wamekuja na dharau tangu kwa wasemaji wao, lakini pia wachezaji wenyewe. Ile media day waliofanya jana pale KMC wameitumia vibaya, kwa sababu kuna maneno unaweza kuongea kama mchezaji, lakini kuna maneno tunawachia mashabiki waongee. Ile kitendo cha kusema mchezaji, mimi tangu nimecheza timu zote tukikutana Yanga huwa tufungu zaidi ya goli 2, haikuwa yakiwa na michezo hata kidogo. Kwa hiyo ile imeongeza hasira Yanga, lakini nao waka under respect, hawakuheshimu Yanga kwa inavyo deserve kuheshimiwa. Kwa hiyo wamepigwa walivyostahili kupigwa goli 5, nafikiri zilitakiwa ziwe zaidi ya 5, ingawa watu wengine wanasema kuna goli zilikuwa za offside, lakini hata kama tungetoa ile moja inayosadikika ilikuwa offside, lakini ingekuwa kamba 4, sio?
Goli la nani lilikuwa offside?
Mimi naamini ni goli zote ni offside. Tuongee ambacho kiko on paper. Usini preempt, yes.
Sawa.
Yeah.
Tumemuona leo Dube, lakini pia Clement Mzize I mean, lakini pia tumemuona Pacome. Pengine Yanga kwa sasa ndio muda wao mwafaka kwenda kukifata kiatu cha ufungaji ligi kuu,
Bado sana mimi naamini Simba pia wana watu na Simba haimbwi tu sana, lakini Simba wana quality sasa hivi wamejipata. Na Eliasi, nikwambie tu kwamba kwenye hivi vilabu Simba na Yanga kuna timu zinapoenda kucheza na hivyo vilabu, hasa timu zinazonasibishwa na timu zingine kubwa. Let's say Yanga anapokwenda kucheza na timu mojawapo ambayo inanasibiwa kwamba ina ukaribu na wanyama na Simba Sports Club, au Simba anaenda kucheza labda na timu nyingine ambayo inaaminiwa kwamba ina vinasaba vya kiutawala, vya kiuongozi na baadhi.
Au tusiende mbali, Simba na Coastal, Yanga na Singida. Tusiende tu mbali.
Wewe wasema ehe.
Mimi kwa sababu ndo nayasikia.
Aha.
Ehe.
Kwa hizo timu zinapoenda kukutana zinakuwa zinakamia sana. Kukamia kuna mambo mengi, kwa sababu kuna wakati watu wanaahidiwa, nasikia jana kuna mtu aliahidiwa milioni 100 sijui na ngapi huko. Sasa ingekuwa pesa zinacheza basi wale viongozi wangeziweka uwanjani. Wanalaza noti pale tuone kama zinaenda kufunga goli. Kumbe ni qualities ila pia na maandalizi ya timu imeiandaa vipi kuelekea mechi yenyewe. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba bado kwenye kiatu cha ufungaji kuna watu wengi wanaweza wakapata. Unaweza kukuta kuna Rupia, Jean Charles AHOUA, hata striker refu au Dube ambaye anaonekana leo hajafunga, bila ile anatabasamu tu mpaka watu wanamtoa hapa na hapa anakosa. Nafikiri bado sana, ndo kwanza michezo 15 wamecheza na baadhi ya timu zimecheza michezo 16. Yaani tunavyoongea hivi kuna watu washavuka mwaka 2010 na 2025 washacheza mchezo wao wa kwanza wa raundi ya pili.
Washavuka makadirio.
Kwa maana hiyo kwa kiatu bado sana hatuwezi kumtabiria mtu yeyote.
Kiwango cha Msheli
Msheri leo sidhani kama ameonesha kitu. Wewe umeona shot on target hata moja pale?
hizo hizo ambazo mashuti yote yaliyofika langoni.
Msheri anaweza kaonekana bora kwa ajili ya ukuta wake. Lakini nafikiri Fountain Gate walikuwa down sana leo. Mtu ambaye alikuwa anaonesha at least anaitaka mechi labda William Edgar. Kihimbo akacheza faulo nyingi tunafikiri leo hata kadi nyekundu ilitakiwa iwepo kwa baadhi ya wachezaji wa Fountain. Ingawa pia hata yes, mimi nakwambia ingawa hata Yanga wenyewe kuna faulo nyingi wamecheza, lakini nafikiri walikuwa na wakati mzuri kwa upande wa uamuzi wa mechi yenyewe.
Okay, sawa. Tumeona baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza kwenye mchezo, ikiwemo tukio ambalo kuna mchezaji alipaswa kupewa red card wa Fountain Gate, lakini pengine kwa hii leo tumezoea kuona waamuzi akipewa lawama. Leo lawama tunampa nani?
Mwamuzi kuna vitu kazingua tu pale. Uzuri nani Eliasi, mpira ni mchezo wa wazi. Kuna vitu alitakiwa kuviamua hakuviona mpaka anataka usaidizi wa official, mwamuzi wa mezani. Napo hajui ampe nani, anaenda na huyu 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 huyu. Sasa sijajua ni watu ambao wanaandaliwa mazingira wachezeshe waonekane kupandisha renki zao au sijui ni vipi, lakini mwamuzi wa leo nafikiri Yanga walikuwa kwenye quality, hamna anayekataa. Lakini kuna mwamuzi hakuwa upande kabisa wa Fountain Gate. Yani sijajua nini kilikuwa kinamtokea, sijajua matatizo ya kibinadamu au ni nini. Kuna vitu naona hakwenda na pesi ya mchezo wenyewe. Kuna vitu ambavyo alitakiwa viamue. Angalia kuna mchezaji mmoja wa Fountain alirukiwa kabla hiyo hayo maamuzi ya kwenda kudebate pale. Kulikuwa na kadi ya njano pale.
Ilikuwa ni contact nadhani ya Duke Abuya,
Na Sure Boy nafikiri.
ilikuwa sure boy.
Aliinua na Sure Boy kama alipiga nyingi tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi kwa waamuzi nafikiri tunao wachache sana kwenye ligi yetu. Inabidi tuongeze, bodi ya ligi wanaona, kamati ya waamuzi wanaona, kuna vitu ni lazima tu improve. Hata kama hatukatai kwamba waamuzi nao ni binadamu, lakini yapungue basi ya ubinadamu.
Okay, sawa. Tumalizie sasa na namna ambavyo umeona kiwango cha Yanga kwenye michezo hii ya hivi karibuni ukilinganisha na ukijumlisha na mchezo wa hii leo. Yanga wana deserve kuwa hapo walipo na au wanatakiwa kuwa zaidi ya hapo walipo?
Nafikiri wana deserve kuwa wapo walipo Young Africans, na ni maandalizi mazuri kuelekea mechi yao ya tarehe 4 dhidi ya TP Mazembe. Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu Yanga wako kwenye momentum nzuri ya kuweza kuwin. Wameshinda michezo mitatu minne nyuma mfululizo.
Mitatu, yes, na kwa margin kubwa ya magoli. Kwa maana hiyo kama wameshinda kwa margin kubwa ya magoli hivyo, maana yake goli 14 sio ndogo, maana yake Sio ndogo.
Sio ndogo.
Ila haijalishi umempiga nani, lakini si tunahesabu ni magoli. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga wanaweza akamchallenge sana hata TP Mazembe. Kuhusu Al Hilal kule Omdurman sina hakika, lakini MC Alger wakija hapa Yanga pia wanaweza akachallenge na wakaweza kupata matokeo.